Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa amekutana na viongozi wa dini na maimamu mbalimbali wa misikiti. Lengo ni kuwashukuru kwa kutoa elimu iliyo bora kwa jamii tokea kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mkutano huo wa pamoja umefanyika huko ofisini kwake Vuga na kuwahimiza mashehe hao kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani isiyo mwisho wa kukatisha kutoa elimu katika jamii, bali waendeleze kutoa darsa na miezi inayoendelea.
Hakuna kitu kikubwa kama kutoa ilmu. Sisi kama serikali ya mkoa tumeguswa na huwa tunaendelea kuguswa na nyinyi maimamu wetu, mashehe wetu, mnavyoendelea kudarasisha na hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukasema tuje tuwashukuru. Sisi kama serikali ya mkoa ndani ya mkoa Mjini Magharibi tumeridhishwa na namna na staili mlizozitumia katika kuwapa ilmu jamii yetu, hususan kwa wakati huu tulionao. Nilikuwa nafuatilia maeneo mengi tu, kuna mahali ambapo mimi mwenyewe naweza kwenda nikasali nikasikiliza kidogo, na kuna maeneo watu wangu wanatuma at least kuona mashehe wetu, maana ilmu ni bahari kubwa, lakini inajielekeza wapi? Maana Qur'ani, ilmu hii hasa yetu tunayosema ilmu ya dini haijapitwa na wakati, kila linalotokea na ilmu inajireflectisha kule kule. Kwa hiyo kilichokuwa kinatupa faraja zaidi kwamba kuona kadiri mnavyotoa zile darsa, basi hamkuwa mbali na kuhakikisha kwamba yale mambo ya msingi ambayo watu sasa wanapaswa kuyafahamu kwa namna moja ama nyingine, ama kujiepusha na maovu na mabaya, lakini kujiadilisha katika mema. Kwa kweli mashehe wetu, kwa niaba ya serikali ya mkoa kushukuruni sana sana sana, na Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Na tuna sababu ya kusema hivyo pia kuwashukuru, kwa sababu sisi kama viongozi wa serikali huwa tuna kiu ya kutaka kuvisikia vitu mashehe wanavisema hivi. Sasa kila nilipopita, pamoja na mambo mengine ya dhamatu dhahiratu fil akhirih nyingine, lakini na hayo yanachomeka. Sasa kile kilikuwa kinatupa raha sana, tukawa tunasikia huku watu wanapeana haya na yale, lakini siku ya siku yale ya msingi ambayo yanagusa nchi, yanagusa taifa, yanagusa jamii yetu, ilikuwa mkiyazungumza, hata kama haitokuwa kama ni mada kubwa, lakini ilikuwa ni sehemu ya mada zenu mkitoa na yale yanachomekea. Ni jambo jema kwa kweli. Naamini kwa kipindi chetu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mlivyozoea desturi yetu, na ndio mwezi tunaosema kama watu wanakwenda chuoni, chuo kikuu na kujifunza kuhitimu, basi mmefanya kazi, mmefanya kazi na sisi tumeridhika na kazi mnayofanya. Mwenyezi Mungu akupeni uhai mrefu, pate afya na siha, ili na mwakani atakayetufikisha Mwenyezi Mungu akitufikisha, basi tuwe tuna nafasi ya kutosha kutuendeleza ilmu hii. Wakati mwingine hata sisi viongozi wenu tunapata choyo, maana muda tunakuwa hatuna wa kutosha. Basi angalau yale mahimizo tulikuwa tunayasema, angalau mtu kakosa, basi hata juzuu 10 usipate. Kuna muda huo tulikuwa tunaona pia mnahimiza hayo kwamba watu waje madarasa wasome, lakini tulikuwa tunasikia wengine ndoa, talaka. Alhamdulillah imetusaidia kupunguza namba ya wajane. Tunaamini walioolewa mwezi wa Ramadhani tena hatusikii sikukuu ikimaliza wataacha. Lakini masuala ya udhalilishaji tulikuwa tumeyasikia kila panapozungumzwa, na hayo yanaingizwa. Tunakushukuruni kwa hayo, lakini kuifanya nchi yetu, na hili lazima nalo tuseme, tunakushukuruni sana kwamba darsa zenu zote zilijielekeza kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, inakuwa na amani, na watu wanakuwa na mashikano, mshikamano, wanaadiliana kwa mema.
Haya ni mambo makubwa sana. Mmetumia nafasi yenu vizuri sana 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 sana. Na bahati nzuri nimejaribu na mie kumfuata Mheshimiwa Rais na makamu wa pili kidogo. Nimejaribu kudokoa, sikumaliza misikiti yote, lakini nimejaribu kudokoa dokoa vyangu vyangu penye rakaa 8, penye rakaa 10, penye rakaa zile 20. Kila pahali nilikuwa nakwenda at least nione basi napo najifunza kiasi gani. Alhamdulillah, tumejifunza, tumepata kuona mambo, tumepata kuwaona watu wengine wapya wa viraa mwaka huu wakiachiwa kibla kibla baadhi ya maeneo. Kwa tumejifunza vitu vingi kwa kweli. Furaha yetu tukasema wenzetu hawa na sisi tupate muda tuwashukuru sana. Mmewafanya watu, nyie mnawezekana mkamjiona mnatoa darsa, lakini ukweli mmewafanya watu wazidi kuwa wamoja, mmewafanya watu wazidi kupendana, mmewafanya watu kwa kiasi fulani wengi sasa wameanza kujiepusha epusha na mambo haya na muasi Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, na hili ndo la kushukuriwa. Lakini tumewaona na tunaanza kushuhudia hata kesi nyingi ambazo zinakuja hapa, zilikuwa zinakuja mtoto kamkimbia mamake, kamkimbia babake, wengine dawa zimewaingia. Alhamdulillah, angalau wanajua kwamba kuna wabili walidaini ihsani. Kwa hiyo niseme kwamba kwa niaba ya wenzangu nasema tupate wasaa kushukuruni, na pia tusisahau kushukuru ofisi ya Mufti, mmesimamia vizuri jambo hili Unguja na Pemba, lakini mmesaidia vizuri sana katika kutengeneza misikiti yetu ikawa na ustawi mzuri. Ndani ya mkoa wetu kuna misikiti mpaka tumeigeuza kuwa hospitali. Inatokea migogoro, basi kwenye suluhu Hudaibia inabidi sasa tunafanyaje? Tunaulizana tena, jamani, huyu anasema msikiti huu wangu, huyu wangu, wengine wanaona ni mivutano, lakini alhamdulillah imepungua. Mpaka siku hiyo tena fatwa, kwani hapa pana tatizo gani la kijamii? Hapa hospitali hapana. Basi kuanzia leo utatoka msikiti uwe hospitali. Sadaka tujaria ndio ile. Cholo kumwita Nasoro, Abdalla kumwita Dula. Alhamdulillah, sasa hivi hata ile misikiti ambayo tulikuwa tuna mashaka nayo naona imekwenda vizuri. Alhamdulillah. Kuna misikiti hapa ilikuwa wakati mwingine hata kwenda kufungua kwa sasa tunakwenda hatuendi. Hii tunakushukuruni sana ofisi ya Mufti, katibu mtendaji, tupelekee salamu zetu kwa Mufti mkuu wa Zanzibar, mzee wetu Al-Akhi Sheikh Saleh Omar Kaabi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu naye mzee wetu ampe umri mrefu sana, hikma na busara zake, pamoja na baraza la ulamaa na mashekhe wote, kilichotufanya kwa sababu nyie mko wamoja na kwa sababu nyie mmejielekeza kusimamia neno la Mungu, alhamdulillah, na si wafuasi wenu sote hatukuwa na sababu ya kuleta khitilafa, kugombana wala kupitana. Alhamdulillah, tuwashukuru sana. Hatukusikia tena mambo ya madhehebu safari hii kama tulivyozoea. Sasa hivi kila mmoja kosa Dr. Sule siku zote husema anotikisha kidole na anokisimamisha wote sawa. Hapo ni jitihada tu. Tunakushukuruni sana mashehe wetu, sana sana sana. Nimeswali misikiti ya Ibadi, nimeswali misikiti ya Ansar Sunna, nimeswali kila madhehebu mpaka wale wanaojiita Salafi pia nimesali, ili mradi tumekwenda sote kuonyesha kwamba pia nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba katika kuliona hili Waislamu sote tunabaki kuwa wamoja, amekuwa akionyesha kwa vitendo. Karibia misikiti ya Zanzibar asilimia sasa sina uhakika, lakini inaweza ikaenda hata 80, ameshapita kila msikiti. Na wakati mwingine hata kama uko chochoroni anakwambia huu twende tukasali. Haya yote ni mapenzi yenu ya kumfanya na yeye pia awe na nguvu ya kumfanya. Basi tumshukuru yeye, lakini pia nikushukuruni na nyinyi kwa kumtia moyo rais wenu.
Kitendo hiki na nyinyi Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Itoshe kusema kwamba kwenye furaha ya kumshukuru mwenzio kuna mengi, kama mashekhe wanavyotuambia kwamba mja kutokumshukuru mwanadamu mwenzio, basi huna nafasi hata kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi ya kipekee tukasema tutumie nafasi hii, tuache yetu, tujipe, tukushukuruni wazee wetu, ndugu zetu kwa jambo zuri hili mlilolifanya la kutuadilisha na kuendesha darsa kwa kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awape kheri nyinyi na familia zenu. Na basi inshallah, na mimi natafuta namna sasa, nasema kama nitaendelea kuwa nipo hapa, hebu na mie sasa niwe ninajipa muda mwezi wa Ramadhani, hasa ukiacha ile kusoma ule mashafu ukasema unamaliza juzuu 30, lakini huwa natamani na mie nikapige goti. Sasa naweza nikaenda kwa Sheikh Jafar, naweza nikaenda kwengine kwa Sheikh Aliani au kwengine kokote kule, lakini kwa kweli kazi mlioifanya Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa mlilolifanya jema kubwa la kwa baba zenu. Baada ya kusema hayo, katibu wetu mtendaji, sikuwa na kubwa sana kwamba kubwa, lakini ilikuwa ni neno la kusema asanteni sana, na kwa muda huu uliobaki ambao tunaenda kuimalizia siku mbili tatu hizi, pamoja naamini na sita tushawali nayo, basi muende sasa tena mkahimize zakatul fitri kama kawaida yenu, naamini hilo hamtalisahau. Lakini na sita tushawali nayo kusindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, safari hii tumeifunga kwa ulaini kabisa, maana kama joto jua, pengine kwenye mwezi mzima sijui kama zimefika siku 5 hatukupa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katulainishia Ramadhani yetu. Sasa basi msichoke na muende mkasimenti hoja zenu za kwamba Mwenyezi Mungu yupo hata kama Ramadhani imekwisha. Na nyie mwende mkawe na kauli ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, sahaba mmoja alipomwambia sahaba mwenzio kashakamata upanga, anasema atakayesema Muhammad kafa natenganisha kichwa na mwili wake. Akasema anayemwabudu Muhammad kashakufa, lakini kama anamwabudu Mungu na Uislamu bado upo. Basi na nyie ni kuombeni muende mkawaambie watu kwamba kama watu wamefunga Ramadhani wakimwogopa Mwenyezi Mungu na kutarajia mema kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bado yupo. Tunaamini nyie weledi wa lugha, lakini na mimi nikasema tu ni chochee chochee kidogo mashehe wetu, na mnisamehe kwa udhaifu wangu niliosema, pengine sikutumia lugha nzuri, lakini nilitaka tu kuongeza ile shede ya kule mnakokwenda kwamba basi kwa muda huu mliobaki nao muendelee kwenda kutukumbusha, kutuasa, kutusogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ili na sisi tena tuliotoka huku tusirudi tena kule tuliko toka. Baada ya kusema hayo, kushukuruni, niwatakie kila laheri, muende majumbani salama, mkamalize madarasa vizuri. Basi inshallah tuombe tukutane kwenye masala yetu tena ya Eid al-Fitri, pamoja na kuendeleza jamii yetu katika yale mema kama mlivyokuwa mkituahidi kwenye madarasa yenu. Baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.
Miongoni mwa viongozi wa dini na mashehe mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huo walikuwa na haya ya kueleza.
Kama kiongozi wa dini na kuhusiana na Eid al-Fitr inayokuja, wajibu wa kila Muislamu akumbuke ahadi aliyokuwa anamzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ahadi yenyewe alikuwa anasema kwamba nachoomba kutoka kwako ya Rabbi msamaha na unipe pepo na uniokoe na Adhabu ya moto. Kwa hivyo waelewe sasa, baada ya mafunzo ya mwezi mzima, kinachofuata sasa kama mwanafunzi ni utekelezaji wa yale aliyojifunza katika mwezi mzima. Kuna wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema alikuwa anawazungumza Waislamu wale ambao wanakuwa na tabia ya kufanya mema alafu wanarudi wanafanya maovu. Akawaambia katika Qur'ani, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kwa maana ushafanya ibada ya kutosha alafu unarudi kuibomoa ibada yako, unakuwa kuna tena chochote. Sasa Uislamu umetukataza tusiwe hivyo.
Wajibu wa Muislamu ni kubadilika, na wajibu huu si Muislamu peke yake, bali wa kila mmoja, sababu amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika wengine kutokana na shari ya ulimi wake na mkono wake. Na somo bila shaka ni mafunzo ya kufunga ulimi, ya kufunga mguu, ya kufunga mkono na kila kiungo, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kuwa mwema, na wema huo usibakie kwake tu, bali ulete athari hata kwa wengine. Kwa maana hiyo, anahitajika mtu kulinda amani ya nafsi yake, amani ya jamii yake, amani ya ndoa yake na amani ya kila kitu, kwa sababu ndio jambo la sheria na ndio dunia itakuwa salama, kwa sababu Uislamu katika mwezi wa Ramadhani umetufundisha kuwa na imani na amani. Na ndio maana hata masuala ya zakatul fitri yaingie ndani yake, swala la kuwa na kuoneana huruma yaingie ndani yake, kusema mimi nimefunga sitaki ugomvi na mtu yaingie ndani yake, kwa sababu yote haya ni kujengwa katika misingi sahihi ili kutengeneza raia wema katika dunia. Hayo ndio tumejifunza. Kwa hivyo watu wafahamu, wabadilike kwenda katika yale ambayo tumejifunza katika Ramadhani, kuyafanyia kazi kwa vitendo. Asante.